Wachimbaji wadogo almasi kata ya Maganzo wilayani Kishapu mkoani Shinyanga wamemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuongeza fursa za wachimbaji wadogo wadogo ili waweze kunufaika na rasilimali katika maeneo yao.
Tunamuomba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli aweze kutoa fursa nyingi za wachimbaji wadogo wadogo ili wanapokuwa katika utafutaji wao wa ujasiriamali ya uchimbaji, nasi tufanye biashara nzuri, kwa sababu madini yatapatikana kwa wingi. Tunajua kwamba awamu hii ya tano imetoa fursa nyingi sana kwa wajasiriamali wadogo wadogo ili tujikwamue na sisi kiuchumi zaidi.
Kwa kweli tunaushukuru sana uongozi huu wa awamu ya tano, umetufumbua macho, tumeweza kujua ni nini tunachotakiwa kufanya. Hata kina mama tumejiona sasa hivi na sisi ni wa thamani.
Pale ambapo mnahisi kuna changamoto hasa kwenye misingi ya biashara, uchimbaji na maeneo, ulizeni ili mpate majibu ambayo yamenyooka. Hata wale wenzetu wanapokuja kuwe na sera za kupotosha potosha, tuweze kuwa na majibu ambayo tumeyapata moja kwa moja. Lakini kingine cha mwisho ambacho ni cha msingi kabisa, kwa wale ambao mpo kwenye sekta ya madini, maafisa madini wako hapa, wako tayari na wako kwa ajili ya kutusaidia sisi, sio vinginevyo. Niombe tuwe na urafiki nao kwa maana ya ukaribu wa kupata elimu.
Kuna watu waliomba kwamba kama sasa hivi kila kikundi kulingana na hali halisi ya gharama za uendeshaji wameombwa kuchangia gharama za shilingi 20,000 20,000 kila kikundi. Sasa wengine wameomba pia kwamba sasa ni hali sio nzuri sana, wao wangeomba itafutwe namna nyingine ya kuweza kupunguza au kutoa hiyo michango ambayo kimsingi ilikubaliwa na wanavikundi wenyewe. Sasa sisi kama Shirema tunalibeba hilo, tutafanya mkutano na wadau hao tuone ni namna gani njia nyingine rahisi tutaishauri serikali kwa kushirikiana na mgodi wa Mwadui, tuone ni namna gani nyingine bora ya kuweza kumaliza changamoto hiyo.
Naye afisa mazingira kutoka NEMC kanda ya Ziwa, Edika Mazizi, anabainisha namna uharibifu wa mazingira baada ya mashimo yaliyochimbwa madini hayo kuachwa wazi.
Kikubwa tunachosisitiza ni kwamba baada ya kuchimba, pale tulipochimba tuhakikishe kwamba mazingira yako salama, tuepushe mifugo kuingia mle, watoto kutumbukia na ajali zingine zozote zinazoweza kupatikana kutokana na shughuli zetu za uchimbaji.
Afisa madini mkazi wa mkoa wa Shinyanga, Mhandisi Joseph Kumbulu, aliambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Hapa anabainisha namna ambavyo wachimbaji wa almasi wa Maganzo na Mwadui jinsi wanavyochangia sekta ya madini.
Kupata mrabaha karibia milioni 187 tangu kituo kile kimeanzishwa. Kwa hiyo imeonyesha jinsi gani watu wa Maganzo wameonyesha kwamba wana uwezo wa kuchangia serikali. Kwa hatutaki mpate shida kwa kuvunja sheria. Ndio maana tumesema leo tuwaelimishe, mjue taratibu na sheria za madini. Na hilo soko ni la serikali, sio la mtu binafsi. Na ndio maana kila mwenye madini yake una kapointi kamoja, karati 2, 0.5, 10, wewe peleka tu hapo.